Hizi wiki mbili za mapumziko watu wanaamini kwamba ndo nyakati ambazo mnapaswa kujirejesha katika uimara mrejee.
Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tu iko hivi, Simba tuna matatizo na matatizo yamegawanyika sehemu mbili, yanaanzia kwenye ngazi ya uongozi na kwenye klabu. Kwa nini uongozi? Haya unayoona matokeo mabovu ya timu, wachezaji hao wametoa nani?
Viongozi.
Viongozi wa Simba. Kwa hiyo wakati kuna dirisha la usajili, viongozi wetu sisi watuletea quality ambazo hazifai, kuziba magepu, kujaza form nafasi zilizoachwa wazi za usajili. Hawatuletei sajili kweli, ni sajili saa 7 tutaona, saa 10 leo, saa 10 kinawaka, mchezaji wa kawaida.
Ahmed Ally anapamba kweli kweli hapo.
Yes, tunaletea wachezaji waka leo hii Zuberi, unataka kuwa mchezaji, unataka kuchukua, unataka kuwa uchukue ubingwa wa Afrika. Vision na mission ya Simba wanasema we need to be a leading club of Africa, one of the leading club Africa. Kama unataka kuwa mojawapo ya klabu inaongoza barani Afrika, maana yake unataka kuchukua CAF Champions League. Sasa kuna usajili watuletea Himadi Ismail Sadogo, kiungo mkabaji huyu ambaye anacheza dakika 17 amechoka. Yaani hata mimi mbona mshinda. Si unazuri?
Sasa
Ni usanii. Wewe unataka kuchukua CAF Champions League, ukapambana na Mamelodi, ukapambana na Wydad, ukapambana na Ahli, alafu watuletea wachezaji na low profile. Chilunda, si unanielewa vizuri? Chilunda ambaye amekaa mwaka mzima hana timu. Umemwacha Mudathir Yahya, alikuwa Zanzibar tu hapo. Max Nzengeli pia amekuja ofisini kwako umemkataa kwamba Max kabla haja, nakwambiaje, Max kabla hajaenda Yanga, timu ya kwanza kwenda ilikuwa Simba.
eh? Mpia Nzengeli huyo.
Mpia unamjua wewe.
Wakati Yanga wana enjoy saa hizi hapa.
Huyo Max ilikuwa wa kwanza hatua airport pale Terminal 3. Ofisi ya kwanza kuingia Tanzania ilikuwa ni kwa bosi wa Simba. Alikataliwa. Akamwambia mchezaji mzuri huyu bwana, akamwambia hapana, utamjutia huyo. Akamwambia poa. Akachukua ajenti wake kwenda Yanga kufanya biashara. Leo unamwona Max yule chuma.
Sasa
Pacome Zouzoua anatua airport Terminal 3.
huyu profesa
Huyu unajua wewe, ofisi ya kwanza kuingia ilikuwa ni Simba. Bosi mchezaji huyu.
asalala.
Ah, unajua we have somebody. Unaelewa? Ah, huyu hatutaki, we have somebody.
Okay.
Ah, we have somebody. Huyu ni MVP. Sio nzuri? Anaambia huyu ni MVP.
We have somebody.
Huyu mchezaji kweli kweli. Akamwambia ah, okay basi. Watu wakachukua mchezaji wao.
Peleka Samatta.
Tena kikao hicho na mwanamke alikuwepo.
Mwanamke tena?
Maarufu sana. Anasimamia wachezaji. Yanga wachezaji watatu pale, usimtaje.
Yeye, yule yule.
Yule yule alikuwepo.
Ah!
Ndio alipelekea. Wakamchukua mchezaji wao wakampeleka kwa Yanga, Yanga wafanya biashara. Ki Stefan Azizi story yake unaijua.
Naelewa.
Kabla Yanga hawajaenda sisi ndio tunaanza ku approach.
Na nyinyi ndio mlianza kukutana naye.
Tukaingia tunapita tunapita mlango huku, tukaingia mlango huu.
Yanga walimuona kwenye mechi yenu. We have somebody.
We have somebody. Mwisho wa siku hatuchukua hela Yanga engineer akaja akamtumia tiketi wa kutana Dubai, akamaliza biashara. Khalid Aucho kiungo wa chini, timu ya kwanza kumapproach Simba, na Khalid Aucho akasema mimi napenda kucheza wapi?
Nyama.
Simba.
Kauli ya Aucho hiyo.
Ya Aucho mwenyewe ndio maana akutana na Simba ni bato akufa mtu. Swali nikataa, tajua mimi. Unaona nzuri? Viongozi wa Simba kufanyaje? Lobie sesa Manzukie.
Manzoki.
Lobiso kie Manzukie.
Cesar Lobi Manzoki.
Manzukie. Sio hapa. Uganda tu hapa. Uganda tu hapa. Milioni 400 kuvunja mkataba.
Weka
Viongozi wa Simba pita kushoto, pita kulia.
kamleta kwenye uchaguzi, mara kwenye mechi si ya nini.
Wakamleta kwenye uchaguzi akaanza, hey, hello. Sio nzuri.
Rangi ya manyoka nyoka. Lakini hapa jina rangi ya manyoka nyoka.
Kwa hiyo kama sajili zote hizi hapa bora zinaferi kuja ndani ya Simba, unataka umlaumu Dr. Mohamed Hamisi?
Wakati anaongea kwa sababu ya Simba yake anayoipenda.
Unataka umlaumu Agi au Kaim Ziwanda?
Haiwezekani. Haiwezekani.
Utamlaumu viongozi sababu hawajafanya majukumu yao ya kuchagua wachezaji bora, wameleta wachezaji na wataka wao ambao quality yake ndio hii tunaiona.
Sawa sawa.
Si unanielewa vizuri? Ndio maana kelele za viongozi lazima ziwepo kwamba source inaanzia kuna nini?
Nakuelewa vizuri.
Kuna uongozi. Leo tunakwenda CAF Champions League wiki mbili zijazo.
Sawa sawa.
Bado siku 10.
Sawa sawa.
Kutana na ASEC Mimosas iliyo bora chini ya Julio Chavez. Si unanielewa vizuri? Iliyo bora ASEC. Kocha ASEC anatuambia tatumia madhaifu ya National Ahly, madhaifu ya Yanga, nimeona ile mechi nimeiona, na madhaifu ya Namungo kuwapiga Yanga.
Kazungumza Dennis Kitambi wa Namungo.
Leo makosa ya Yanga ya Simba yako wazi. Hivi ukizungumza ukisema kitara, ukisema uchi ni kosa?
Hapana.
Sio kosa.
Ila ukitaja aina ya ndio
Yani uchi yako uchi, yani maana yako open, matatizo mapungufu ya Simba na kikosi ni hatari. Dennis Kitambi anakuambia udhaifu wa Simba ule pale pale pale, na kweli anakuja anatumia kodi zile zile anapata matokeo.
kwambia template ninayo.
Maana yake timu yetu yote anakuja saizi anajua udhaifu wa Simba uko wapi. Timu bora huwa inaficha udhaifu wake, lakini timu ya Simba saizi udhaifu wao uko, utamlaumu nani hapo?
Sawa sawa. Hakuna.
Twende sasa, hiyo ni lengo la uongozi. Twende kikosi, wachezaji wa Simba wengi hawajitumi, wanacheza kifadha, na hii ni kwa sababu management ya Simba, tuseme benchi la ufundi hawafanyi rotation ya wachezaji ambao wapo. Wakina Hamisi Abdalla wako pale nje, toka amesajiliwa Hamisi Abdalla kiungo wa chini, unamuona anacheza?
Tangu amesajiliwa. Hata mechi ya majaribio hayupo kabisa.
Kina Nasoro Kapama wako wapi? Wakina Duchu, Gibson Mwanuke, Israel Mwenda, Mohamed Musa, sio nzuri?
Hayupo bwana mdogo Musa yule. Sasa
Wako pale wanaozea benchi, hawachezi, kila siku kikosi kile kile. Kwa nini? Unataka umlaumu Mohamed akizungumza?
haiwezekani.
Unataka umlaumu Kaim Ziwanda akiongea?
Haiwezekani.
Unataka umlaumu Agi akiongea?
Haiwezekani.
Lazima tutaongea tu kwa sababu mnasababisha vitu, mnataka kutafutia ubaya. Yaani kama unajua kuna mtu anakutafutia neno kwamba useme ili uonekane mbaya.
Sawa sawa.
Sio nzuri, lakini kutimiza majukumu yao kama kiongozi, tusajilie vizuri. Yanga mbona sajili zao za miaka miwili zimewalipa?
Sahihi.
Sisi ni watu gani ambao kila mwaka tunakosea usajili? Simba tumesajili wachezaji 11 msimu huu. Ni wachezaji wawili tu ndio wanacheza kwenye kikosi moja moja.
Wanaingia kwenye kikosi
Shefondo Marune, Fabrice Ngoma.
Fabrice.
Juzi nilikuwa nimeongea na Robertinho. Nimempigia simu nikamwambia coach, yes unaondoka lakini mimi nitakumisi sana.
Wakati anaondoka.
Nikamwambia it's not my power. Sio nzuri. It's not my decision.
Sio kwa uwezo wake.
Unaona nzuri? Akaniambia but you know what doctor? Akaniambia timu yenu ina shida. Robertinho. Timu yenu viongozi wamesajili majina.
Shida.
Ni wachezaji.
Wakati alikuwa anapambana nao kwa kichwa anajiza.
Si ndo aliletewa? Ndo aliletewa hao, utafanyaje? Silaha zinaanza kuelekea kwenye uwanja wa kivita ndio hizo hapo.
Nataka uzitumie hizo hizo.
Utatumia hizo hizo, hana wachezaji wengine wa ziada.
Sawa sawa.
Akamwambia Mohamed, timu yenu ina shida. Wachezaji 11 ambao Simba amesajili ni wachezaji wawili tu ndio ambao kidogo wanaonekana wana perform. There is Fabrice Luamba Ngoma, Shefondo Malone, only that, the rest useless. Mwalimu Robertinho anasema hivyo. Nikaongea nimeongea naye saa nzima, nataka kujua shida nini. Kaambia umeniondoa bila sababu za msingi. Kaambia, anakuambia 18 games unbeaten, I lose one. Unanifukuza. Kaambia haina shida. Sio nzuri. Kwa hiyo ukija kuangalia mantiki hata Robertinho kufukuzwa ni kwa sababu amemtoa mbuzi ya wakafara tu. Wanaficha makosa yao.
Tukizungumza hili pia la kwenye usajili, tunaweza kuthibitisha kwamba Head of Scouts ambaye alitambulishwa mwanzoni kabisa mwa msimu huu kipindi cha usajili hajatekeleza majukumu yake ipasavyo.
Yule walimsajili tu kwa mihemko. Na yule amesajiliwa tu kimvuli kwa sababu ameajiriwa kwa kimvuli kwa sababu sajili za Simba hajahusika nazo Messi Dada.
Hajafanya chochote.
Kabisa nakwambia, believe me or not.
Jukumu lake ni nini?
Ndio jiulize na kama walikuwa hawataki kumsikiliza kwa nini walimwajiri?
Sawa sawa.
Sikupoteza hela.
Kabisa.
Si matumizi mabaya. Usajili wa Simba wao viongozi wanaotaka wao ndio wanamsajili huyo. Sio unaona nzuri?
Nakuelewa?
Viongozi wanaomtaka wao. Leo Simba gombania mchezaji, haiwezi kugombania mchezaji bora kwenye soko na Yanga. Itashindwa tu sababu Yanga kuna vijana wako pale kina Hersi Engineer hiyo anatia hela. Hawataki mbambamba. Si hawataki aibu.
Hataki aibu.
Yes, sasa sisi viongozi wetu kwa aibu wameshazizoea. Sio ni nzuri?
Nakuelewa.
Yes, sasa tutaacha kulalamika. Yanga mambo yanakwenda. Sio nzuri? Leo tuna wiki toka tupigwe na mtani wetu. Tuna majeraha. Ushasikia kuna kiongozi wa Simba amesimama kuomba msamaha au kutupoza mioyo yetu, bwana tunajua mna maumivu, tunajua mna majonzi, tuvumilieni.
Hata mmoja.
Sisi kama klabu tutafanyia kazi haya.
Hakuna hata mmoja.
Hakuna anayemchukia Mangungu, unajua eh? Na hakuna anayemchukia Trageni, hayupo. Na hakuna anayechukia uongozi wa Simba hata huyu. Isipokuwa watu wanataka vitendo vifanyike. Unajua lazima wajue kula na kipofu.
Safi.
Ukiwa na kipofu usimshike mkono.